Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa MVP Most Valuable Presenter Regan Mlai. Bwana, kulikuwa na mechi imeanza saa 11 kati ya Simba pamoja na Yanga, lakini matokeo bila shaka mmeyaona, na niko na mashabiki hapa wa soka wakipiga story mbili tatu kuhusiana na mchezo huo. Bila shaka kuna watu wana furaha na kuna watu wana huzuni, lakini sisikii vibe kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Sasa sielewi mambo ni yako vipi. Bwana, mambo vipi?
Safi, mimi naitwa Kasim Salim Bungale. Yaani kifupi ni kwamba hivi, sikufichi, Simba bado ajipanga. Alafu ujue Simba Yanga, Simba kwa Yanga bado.
Kwanza shabiki wa timu gani?
Sawa. Yaani yule ni kama mtoto kwa baba hakui.
Lakini mbona kama inaonekana mmechezewa sana uwanjani?
Wewe kuona mpira wewe. Wote wamechezeana, lakini pamoja na hayo kocha yule atafukuzwa bado miezi 4 anaondoka.
Krismasi atakula yule.
Kocha anaondoka miezi 4.
Unazungumziaje sasa mechi kwa ujumla? Tumeona bwana Kelvin Kijili amejifunga goli ambalo walipelekewa pressure kweli kweli. Unahisi kitu gani ambacho kilikosekana pale kwenye safu ya ulinzi?
Pressure ni vitu vya kawaida. Labda yule aliotoka siri kwa labda ilikuwa kisiki na uchawi wao, lakini nasemaje? Sio siri. Hata wale waifunge Yanga kwa miaka labda baada ya miaka 3.
Mimi naitwa Faraja Joni.
Bwana, tumeona Kelvin Kijili amejitupia mwenyewe. Tatizo ni nini kwenye kikosi chako cha Simba?
Kikosi changu cha Simba kweli kipo vizuri, yaani hakina makosa yote, ni makosa madogo tu yamefanyika, tumeadhibiwa, lakini ukiangalia mchezo wenyewe tuliocheza ni mchezo mzuri kweli. Kuangalia kipindi cha kwanza mchezo tumepelekwa pressure nini, lakini kuna makosa madogo ambayo yametokea ndio tukaadhibiwa.
Hawana game plan.
Yaani tumetumia kosa dogo tukaadhibiwa, ndio hivyo, lakini mchezo ni mzuri, umeenda vizuri.
Kwenye mechi tano za mwisho mnateseka sana kwa Yanga. Tatizo ni nini? Ilikuwa kikosi msimu uliopita mkaona kikosi kimebadilishwa sana, mmeleta vijana. Hivi sasa mna wachezaji ambao mnawaamini kina Debora Fernandez, lakini pale kati umemwona Mudathir Yahya Abbas kwa siku ya leo. Vipi kiwango cha muda leo?
Kiwango chetu Simba sio kibaya sana kivile wala sio kizuri sana kivile, lakini bado tunatupa matumaini na tunaenda, kikosi kitakuwa vizuri, sio muda.
Mara nyingi sana kocha wetu ame maintain mpira vizuri, lakini hapa mwishoni kwenye hizi sabu ambazo amezipata, kwa mfano Yusuf Kagoma ilikuwa ni sabu ya lazima kwa sababu aliumia, lakini ukiangalia Kelvin Kijili wakati anaingia, kocha wetu alikuwa na mpango mzuri tu wa kuweza kupress mpira kwa kasi ili kuelekea lango la Yanga ili tunaweza kupata kitu chochote. Kwa mfano aliweza kupress kama mipira kadhaa, lakini mabeki wa Yanga akawa wako vizuri zaidi kwa ajili ya kumzuia Kelvin Kijili. Lakini
Kwa hiyo unaweza ukasema mchezaji bora wa mechi au man of the match kwenye mchezo anatoka upande gani au ni nani kama unaweza kumtaja?
mimi nampa refari. Refari kiukweli leo alikuwa man of the match.
Achana na referee. Bwana shabiki wa Yanga msogea hapa. Huyu amechanganyikiwa. Ni kama akiona jezi hii hapa inamchanganya.
Lazima achanganyikiwe brother.
Tumwambia tu
Nimeangalia mpira vizuri, game ilikuwa tafu, lakini kwa uwezo wa Yanga na ukubwa wa Yanga tumefanya kama tulivyokuwa tunatarajia mashabiki.
Unahisi ni sehemu gani ambao mliwawini sana wachezaji wa Simba au timu ya Simba kwa ujumla?
Yanga kwa ujumla wako vizuri kila idara.
Mimi ni Pray God, ni shabiki wa Young Africans.
Shabiki wa Yanga, mbona kinyonge hivyo ndugu yangu?
Niko poa kabisa, ni furaha imezidi yani.
Furaha imezidi. Mchezaji gani ambaye kwa siku ya leo amekufanya ukaenjoy?
Ni Chama, yani Chama alivyoingia amenifanya nikaenjoy zaidi.
Chama ameingia dakika za mwisho ndugu yangu, amekufanya ukaenjoy?
Alifanya nikaenjoy kwa sababu yeye ndiye amepiga faulu, hatimaye tukapata goli. Baada ya kujichanganya wenyewe tukapata goli. Kwa hiyo Chama mimi nimemuona ni bora sana kwangu.
Tunaitwa wazee, tunagawa dozi, yani tunaendelea kugawa msaada wa TASAF. Sisi si TASAF bwana, tunawagawia Simba waje kwetu kwa wazee wapate mkopo wa TASAF,
Kwa nini unasema kwa wazee? Unamaanisha nini?
kwa sababu tumezarauliwa kuwa tumesajili wazee. Angalia ule mzee aliyetoka Chama, umeona mpira wake vizuri?
Nimeuona ndugu yangu.
Kama umeuona, sasa ndo mpira tunauendeleza.
Vipi hujamwona Debora Mavambo pale kati?
Yule muonaje yule? Hakuna mtu pale.
Performance ya mchezaji ambaye mlimvizia vizia Yusuf Kagoma.
Sisi tumetoa wagonjwa wangapi uwanjani na machela? Hebu nieleze vizuri kama wewe.
Wagonjwa wa timu gani sasa hapo?
Wa Simba waliotolewa na machela, amefukuzwa Kapombe, Kapombe amemkimbiza Boka, akaumwa ngiri. Ngiri unajua wewe? Ngiri ilimbana kwenye mguu. Akasema hapana, ngiri imekataa kutoka tumboni imeingia kwenye mguu. Zile ni spidi, zile ni spidi za pikipiki.
Tuko hapa mtaani na watu ni wengi kweli kweli. Bila shaka mmetupata vizuri na niko hapa na 3D Innocent Kimolo. Kama unavyosikia hapa kuna watu wengi kweli kweli. Kuna wanawake, kuna wanaume, lakini pia kuna watoto hapa ndani. Bwana, tunaendelea kuzunguka, bila shaka utapata watu wengine wa kupiga nao story. Sikiliza vibe hilo hapo.
Jasho lao